Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jeff wa Kisumu, Zubeda tupongeza kipindi, asante sana. Cha kuzingatia ni vyama vyote vya kisiasa kuketi pamoja na kuchagua makamishna. Mwingine anasema makamishna wa IEBC hawadumu kwa sababu ya usalama wa nchi ya Kenya na usalama wao. Pili, kuhifadhi siri muhimu IEBC, ung'ang'aniaji wa kazi ya kamishna. Mimi ni James Ogambo Moti. Mwingine anasema mimi ni Mandovu kutoka Itefam, kaunti ya Trans Nzoia. Kwa maoni yangu ni kama huwa hawaelewani kutokana na vyama, ndiposa rais anawaweka nje. Mwingine anasema ni Masho Chep Kimaiwa nikiwa ndani ya Sam's Barber Shop and Salon Westlands. Kwa ukweli ni kuwa kila coach huwa anahitaji mdogo wake ule anaona ni vyema, but serikali ndio ya kutoaminika. Mwingine anasema tatizo Kenya ni ya watu binafsi, sio wananchi. Mwingine anasema hawadumu kwa sababu wanasiasa wanajitakia mamlaka. Ni Ainea Malova kutoka Kabras. Mimi ni Joshua Iwevo Nandwa, niko Nakuru County. Hawadumu kwa sababu wale wenye wanataka viti kama urais wanatakanga wawashinikize, watangaze wao washindi kama hawajapata, hata kama hawajapigiwa kura, sasa wanaogopa. Mwingine anasema Zubeda, sasa ni kutoa visiki uwanjani ili wahusika wasiumie miguu. Ni James Yego Sururu akiwa Mukuru. Kutodumu kwa hao makamishna ni uchaguzi ofisini, ni kwa kuwa kila uchaguzi ni kama wameelekezwa kutangaza hivi na vile. Ni Matthew Kula. Mi naona ni serikali ndio haina uaminifu na makamishna, ila makamishna hawana ubaya. Ni Kimaiwa, asante sana. Zubeda, sasa ni kutoa hiyo nimeisoma, labda nirudi kwako kamishna, kwa sababu unapoangalia wanasiasa huhusishwa pakubwa katika mchakato wa kuwachagua makamishna, lakini kila baada ya uchaguzi tunaona wanalalamika, wanasema hatuwaamini, na wao wenyewe ndio waliohusika katika huu mchakato mzima wa kuwachagua. Kutoamini, kuwaamini huku ni kwamba hawakuzingatia vile ambavyo vinastahili katika kuwachagua makamishna, au ni ubinafsi, jinsi ambavyo Wakenya wanasema ni ubinafsi umewajaa. Je, ni wao makamishna kuchaguliwa kwa maelekezo ya mirengo fulani ya kisiasa? Na je, mchakato huu ukiondolewa mikononi mwa wanasiasa, endapo hilo linawezekana, je, tunaweza kupata afueni kama taifa?
Asante Zubeda. Ujue kwa sasa tunaonekana kwamba wanasema kwa Kiingereza tuko katikati ya hard stone, hard place and a stone, a rock. Kwa maana tuna IEBC Act ya 2020 ambayo inatueleza tunaende mwelekeo gani kuchagua hawa watu wetu. Sasa itatubidi tufuate na hiyo act ambayo ilipitishwa last year kulingana na kuchagua macommissioners. Hard place kwa maana kama ulivyosema, sasa hatuwezi kurudi nyuma tuseme political parties ndio wanachagua au wanasiasa ndio wanachagua, kwa maana hii ilikuwa tu mwaka wa 1997 ikilingana na mambo ya IPPG, na ilipokuwa huyo 1997, mimi nimesema hapa awali kwamba walichagua na sisi tulienda huko, tunajua huyu fulani ni alichaguliwa na KANU, huyu fulani alichaguliwa na Ford Kenya and so on and so forth. Lakini tulisikizana, tulikuwa sisi wenyewe kwa wenyewe tukasikizana. Na President wa siku ile Daniel Arap Moi, mnaweza kusema nini na nini, lakini alirespect decisions ambazo zilikuwa tunafanya hapo kwa commission. Tulikuwa siku fulani alikuwa anataka kusaidiwa kwa njia hii au njia hiyo. Kivuitu alikuwa anamwambia mzee, hata kama unapendelea hivi, commissioners hawatakubali. Na mzee Moi alikuwa anakubaliana na hayo advice. Sasa ni ngumu kusema political parties sasa waingilie, kwa maana iko late. Kitu ambacho kinaweza kufanyika, na kama ningekuwa na ni kwamba wale commissioners ambao wako wale watatu kweli wamefanya makosa, lakini kama mwana wa Mungu alisema yule ambaye hajafanya kosa achukue jiwe la kwanza mpigia mwingine. Tukifanya hivyo hakuna mwanasiasa yeyote atachukua jiwe, na vyoweza kuhakikishia kwa hivyo. Kwa hivyo ningekuwa kitu cha maana tuseme wamekosa, lakini kwa maana experience yao wakubaliwe wafanye election ya mwaka wa 2002.
Asante, asante sana kamishna. Asante sana. Napenda vile ambavyo umenukuu andiko ukisema yule ambaye hana makosa awe wa kwanza kurusha jiwe. Hakuna mwanasiasa atakayesimama. Kwa sababu ya muda tutakomea hapo. Nasema asante sana kwa kamishna aliyekuwa kamishna wa tume ya ECK Balozi Jack Tumwa, na pia tumekuwa naye Martin Andati. Muda ukituruhusu, wakati mwingine tutakuwa tukijadili swala hili kwa mapana hata zaidi, kwa sababu ndio mchakato sasa unaanza. Lakini tunasema asanteni sana kwa kuturuhusu kutumia muda wenu kupata mengi na mawaidha kuhusiana na swala hili. Mtazamaji, narudi muda usio mrefu na taarifa za KTN leo, na kusihi usiondoke.